AM Online TV.
Na mimi sina wasiwasi wote, nasema hapa namshuhudisha Mwenyezi Mungu, sina wasiwasi wowote kwamba zama za ukoloni wa CCM ndani ya Zanzibar zimefikia ukingoni. Na namwambia kama namwambia sote, bwana mdogo, kama alikuwa anadhani tunatania, afungashe virago, tunamuondoa mwakani. Kama Zanzibar ilikuwa mlango wake wa duka, tunaufunga mwakani tukijaliwa inshallah. Kwa hivyo tunaposema 2025 ni kazi ya kwenda kukamilisha, tunataka kuanzia kichwa rais, mbunge, mwakilishi, diwani, kote zambarau inatawala katika visiwa hivi, ili tukayafanikisha hayo. Kwa hivyo tunasema haya ya tamaa na fitna tutaendelea kuletewa na yatarindima wakati wa kutafuta wagombea ubunge na uwakilishi, lakini si lengo letu sisi. Kwa hiyo muhimu kujitambua, kujipanga kwa ajili ya moja tu, kuhakikisha kujitolea walikojitolea kina Maalim. Na mimi huwa nasema hili kwamba ingelikuwa wale wametafuta vyeo kama baadhi yetu wanavyodhani, walikuwa navyo tayari walipokuwa chama kimoja.
Lazima wananchi, kila mwenye haki ya kupewa cheti cha kuzaliwa apewe cheti cha kuzaliwa, na gharama zile za kupata cheti cha kuzaliwa kwa muda huu ziondolewe ili kila mtu apate cheti cha kuzaliwa. La pili, kwamba kila mwananchi mwenye haki ya kupata zana ID apate zana ID badala ya wasiokuwa na haki kupewa zana ID, badala ya wenye zana ID zao hawapewi kwa makusudi. Na la tatu, kila mwenye haki ya kuandikishwa lazima aandikishwe. Haya ni mambo ya msingi ambayo ya wananchi wana haki, lazima watendewe na yatendwe, yafanyike ndani ya muda mfupi. Tuingie kwa madhumuni ya kutengeneza nchi yetu. Na tuliingia sote tulikuwa na imani kwamba mambo yatatengenea, na tukakubaliana kwamba haya na haya yatengenezwe. Ulitegemea kama kweli una kiongozi ambaye anajua kwamba tumetoka katika msukosuko mkubwa katika nchi hii na kwamba tunaweza kuingia katika msukosuko mwingine. Hukutegemea kwamba kiongozi ende akapembejewe, ende akasujudiwe, ende akaombwe kwamba kuyatekeleza yale ambayo tulikubaliana, kwa sababu huo ndio uongozi, kutengeneza palipoharibika. Huo ndio uongozi, kuepusha maafa yasije yakatokea tena. Lakini kilichotokea nini? Mpaka leo hatuoni la maana lililotekelezwa. Na wenzetu huko anaona kwamba yale yote tuliyotaka yatekelezwe kwamba ni ya kwetu sisi, kama kwamba akitekelezwa itakuwa manufaa kwetu sisi, kama kwamba sisi ndio tunaoomba, sisi ndio utoji shida wa yale mambo kutekelezwa. Hiyo ni dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu bado katika jambo ambalo tuendelee kumuomba atupe neema, tuwe na uongozi. Lakini mpaka sasa hapo kidogo pana shida. Kwa hivyo chama chetu kikafanya uamuzi wa kwamba jamani, kama haya hayakutekelezwa, sababu ya sisi kuwemo ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa itakuwa imeondoka. Baada ya uamuzi ule, kamati ya uongozi ya chama ikapewa kazi kuwasilisha uamuzi huu kwa viongozi wa serikali zote mbili. Na kamati ya uongozi ikafanya hilo na ikaeleza wazi mambo ambayo tunataka yatokee kwa haraka.
AM Online TV.